Mm.
Na wenyewe nao wanavyozidi kushindwa ndivyo wanavyozidi kujipanga.
Okay.
Sasa na kama wanavyozidi kujipanga, we mzee vipi umejipanga na wewe?
Mm.
Mzee akacheka sana akaniambia kwamba kijana, usitaki kunipima mimi.
Mm. Okay.
Ukitaka kunipima mimi utaishia pabaya.
Mm. Okay.
Wengi sana ulishanijaribu.
Mm.
Na mimi huu uganga, huu utaalamu sio kwamba eti labda ni wa kununua.
Mm.
Huu uganga mimi nilioteshwa nikiwa mdogo sana, na hata shule mimi sikwenda.
Okay. Mm. Okay.
Maruerue mimi yameanza kunishika nikiwa na miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7.
Ehe.
Na nilitoweka tu nyumbani, na nilitoweka nyumbani nikaenda kuishi porini.
Mm.
Nimeishi porini siku 70.
Siku 70.
Sijulikani nilipo.
Okay.
Muda huo nikiwa na miaka 14.
Mm.
Nikiwa nakula matunda, nikiwa nakula na yani nikiwa nakula vitu vya porini tu.
Mm.
Kwa hiyo yani hii ni uganga halisi, yani ni kitu halisi, yani kitu cha kutoka damuni, yani ni uganga wa ukweli original, sio ule wa kununua.
Original.
Achana na wale ambao wananunua, hamna. Mimi na dawa yoyote unayoiona kwamba mimi hapa na nakupa.
Mm.
Hii sio dawa ya kwenda kufuata sijui Kongo na mnaambiwa sijui kuna Kongo wapi wapi, sijui wapi wapi, sijui Tanga, sijui Kigoma, sijui
Mm.
nanili huko anapaita ina Sumbawanga, hamna. Yaani hii dawa mimi ni dawa ninayotumia mimi hapa ni dawa ambayo ninaoteshwa na natoka hapa naenda porini naichimba mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anoweza, kwa mfano kama wachawi hao.
Eh, eh.
Sija kudanganywa na kitu chochote. Uchawi unanunuliwa.
Okay.
Dawa zinanunuliwa kwa mtu.
Sawa.
Sasa kama dawa zinanunuliwa kwa mtu, na mimi hapa ndio mtoa dawa
Mm. Eh.
zao watu.
Aha.
Kwa hiyo mbinu zao zote, naambiwa mchawi ana zaidi ya mbinu 250.
Mm. Okay.
Sasa mbinu zao zote kuanzia 1 mpaka 250 mimi nazifahamu.
Mm.
Ndio maana nikahakikisha yani wewe utaishi maisha yako yote mpaka siku naenda kaburini.
Okay.
Wenda uje, yani wenda uchukuliwe kifo chako kitokeje na mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kutoka juu kwamba siku zako ndio zimefika.
Okay.
Lakini kwamba usababishiwe na mtu, sahau kitu kama hicho.
Mm. Uhakika huwa wanakupa.
Basi yule mzee akanipatia uhakika, mimi naye kaona mbona haya maneno mbona ni fresh.
Mm.
Basi mimi nikaona hamna noma, nikakaza nayo.
Mm.
Nikakaa waza pale, nikaa kwa yule mtaalamu kama lisali moja pale.
Mm.
Wakarekebisha rekebisha pale nini, nikaletewa msosi pale, nikagonga. Baada ya kugonga pale nikawaga, nikanyoosha na safari yangu, nikaendelea safari, nikaenda mpaka kwa mshikaji, nikakutana naye ripoti kama kawaida nini, akanchana, kwa sababu sasa ile trip ya kule ya mchana alikuwa ananipa 300.
Mm. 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 Ah, 300.
Ya mchana alikuwa ananipa 300,000.
Ukienda mchana
Nikienda mchana, ile nikienda usiku ananipa 100,000.
100,000. Eh.
Sasa mimi baada ya kuona mauzo yamekuwa mazuri, na mimi nikabadilisha trip.
Eh. Ehe.
Nikawa naenda mchana tu.
Ah, sawa.
Nikawa naenda mchana.
Okay.
Basi kesho yake tena trip ya mchana akanipatia, nikatoboa fresh nikaenda.
Mm.
Siku ya pili nikaenda tena nikapiga fresh. Siku ya tatu sasa nimeenda sasa, ambayo ilikuwa ni trip tatu za kwake yule alizosema akamilishe, kwamba kuna trip tatu.
Ehe, ehe. Sawa.
Trip ya mwisho sasa ndio naenda nayo ile trip. Nifika Kirumi pale nikavuka fresh, wale maskani nikawapa kama kawaida.
Eh.
Lakini ilienda mpaka tukazoeana nao sasa.
Okay.
Basi
Mm.
fika hiyo trip nakumbuka hiyo ilikuwa ni Kipreft 00 pale.
Eh.
Fika pale Kipreft ile naenda kukunja tu ile Kipreft.
Mm.
Kutana na bodaboda mmoja naye sijui alikuwa amekuweje, sijui alikuwa amelewa, yani Kipreft baadaye azunguke.
Eh.
Yeye akaja kupitia ule upande ambao akaja kutokea kwenye upande ambao mimi naopitia.
Ah, sawa.
Na yeye yuko masaa masaa na mimi naye niko masaa masaa.
Ehe.
Ngoma zikauma pale babu.
Mm.
Kila mtu akasambaa kati kati 00 pale Kipreft.
Okay.
Sasa hapa hii ngoma ise niko pale bado na garagara, watu wakaja pale nini chazi chazi pale, tukatoa msaada na nini pale.
Eh. Mm.
Basi kasimamisha pikipiki yangu pale.
Wakaipaki, kaangaliwa angaliwa pale hivi kidogo muumia na nini, kapewa poa pole pale.
Mm.
Yule jamaa naye japo alikuwa ameumia umia pale na nini, lakini naye aligonga, yani ameumia lakini bado kipondo alikula kipondo pale na raia.
Alipigwa kwa sababu ya nini?
Alipigwa sana Kwa sababu amesababisha ajali, kwa sababu ametembelea upande ambao sio wa kwake, amesababishia ajali.
Ah, amekusababishia wewe ajali. Sawa?
Umeona, raia wakamshambulia shambulia pale kidogo, askari wakawa wamefika pale.
Eh.
Wakawatuliza ile ghasia pale, wakamchukua yule jamaa, wakanichukua na mimi nikapelekwa kituo cha Sabasaba pale.
Eh. Mm. Eh.
Kaenda pale nini, nikachukuliwa maelezo pale nini, kwa tokea wapi, tokea wapi, ilikuwa kueje nini.
Mm.
Sasa katoa maelezo pale kwa sababu alikuwa ameshachukua maelezo pale kwa sababu huyu ndio mkosefu na nini.
Mm. Mm.
Basi na mimi kwa vile nilikuwa sijaumia sana, basi mimi nikachukua nikakabidhiwa pikipiki yangu.
Mm. Mm.
Sasa wakati tunagongana pale, ule mzigo si ulianguka pale 00.
Ndio.
Ule mzigo ulianguka pale 00, lakini ulivyoanguka hakuna mtu aliyouona.
Aliyouona.
Yani hakuna mtu aliyouona hata huyo.
Mmoja.
Hakuna mtu aliyouona. Baada ya kuachiwa mimi pale, nikarudi hadi pale 00, nikaukuta ule mzigo uko pale pale.
Mm. Mm. Eh.
Sasa na upakiaje?
Okay.
Pale na upakiaje?
Eh.
Na watu wako pale, na watu nikisema kwamba nafanya mishemishe pale wataniona.
Eh.
Ikabidi mimi nizinde pale sasa.
Eh.
Nikae nisikilizie pale. Kwa na vimaumivu kidogo. Kuna na baa pale ilikuwepo, nikaingia zangu kutupia vitu.
Eh.
Gonga vitu, gonga vitu, gonga vitu, gonga vitu, gonga vitu pale mpaka kwenye mishale ya saa 11 hivi jioni.
Eh.
Yule jamaa akanipigia simu, "Oa vipi? Mbona hujafika?" Nikamwambia mwanangu nimepata ajali. Umepata ajali wapi? Nimepata 00 hapa. Ah.
Eh.
Mzigo vipi? Nikamwambia acha mambo ya ajabu. Yaani wewe unaulizia mzigo bado uulizie kwanza afya yangu. Wewe unaulizia mzigo.
Eh. Mm.
Ah, poa dogo samani. Kwa hiyo vipi unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Mzigo? Nikamwambia mzigo upo.
Mm.
Haujashikwa mzigo? Nikamwambia mzigo hujashikwa. Uko wapi? Nikamwambia mzigo mimi ninao hapa hapa ulipo.
Eh.
Kwa hiyo unaendelea safari? Nikamwambia hamna, hii pikipiki imeharibika sana, niko narekebisha bado.
Eh.
Ah, kwa hiyo utaondoka saa ngapi? Nitaondoka hapa kwenye mishale ya saa 2. Kwa hiyo mwambie huyo jamaa anisubirie kwenye saa 3 saa 4 kasoro nitakuwa nimeshafika.
Okay.
Basi kazugazuga pale, kazugazuga pale, kazugazuga pale, ilipofika ile mishale saa 2 2 kachomoka pale.
Mm.
Nikamuita, kuna mshikaji mmoja nilikuwa nalewa naye pale, nikamuita yule mshikaji nikamwambia njoo.
Eh, eh.
Na mzigo hapa nataka unisaidie kupakia.
Ehe.
Basi fika pale, nikamwambia una mzigo?
Eh.
Nikamwambia eh, na mzigo. Mbona muda ule umepata ajali pale sisi hatujaona kama una mzigo?
Eh.
Nikamwambia mzigo ninao.
Aha.
Nikamwambia njoo. Basi tukaenda na yule jamaa.
Mm.
Nikamwambia sikia nikwambie. Hicho unachokiona hapa,
Mm.
yaani kibaki hapa, yaani kibaki hapa hapa.
Hapa hapa.
Na usisubutu kumwambia mtu yoyote ule.
Eh. Eh.
Ukiongea hichi kitu kwa mtu yoyote ile, utakachokutana nacho blaza, utanisamee bure.
Mm. Okay.
Utanisamee bure. Ila yaani baki nacho.
Okay.
Basi tukaenda pale, nikamwambia mzigo wenyewe, nikachukua ile dawa nikaishika, nikaisugua kidogo, nikampaka yule jamaa. Nikampaka kwenye shavu la kulia na kushoto.
Mm.
Nikamwambia unaona mzigo, mzigo ule pale. Jamani nataka kushtua, nikamwambia shtuka nini? Huo ndio mzigo hapa. Nataka unisaidie kupakia.
Aha.
Basi jamaa kuwa nani wa nini akanisaidia kupakia ule mzigo.
Eh.
Kaufunga vizuri ule mzigo. Safi safi, nikamaliza.
Mm.
Nikamwambia jamaa mimi natembea fresh fresh, hamna noma. Sasa mwanangu unaniachaje? Ah, sasa hapa nilikuwa na 5,000 ka change nikatoa nikampatia kale 5,000. Ambia hamna noma.
Mm.
Nikatembea.
Okay.
Kanyosha mshale, kanyosha mshale, kanyosha mshale mpaka nikaenda nikamkabidhi jamaa mzigo wake, nikarudi.
Eh. Mm.
Nikarudi mpaka kule. Jamaa akaniambia, ah, aisee mdogo wangu, pole sana. Kumbe ndio maana hizi siku za katikati ulikuwa unagoma.
Mm.
Kwa hiyo kufuruliza ndio umepata ajali. Nikamwambia, ah, hamna, ni ajali tu za kawaida.
Mm.
Ah, basi akanikatia ya kwangu, akaniongeza, akaniambia umetengenezea wapi? Na ni pikipiki shilingi ngapi? Nikamwambia, ah, mimi nimetengenezea tu shilingi 6,000.
Mm.
Ile 6,000 akachukua shilingi 50,000 akaniongezea.
Okay.
Basi poa, utasikilizia, utaangalia kama utanunua dawa za kuchua, kama utaenda kunyoosha viungo ni wewe mwenyewe.
Sawa.
Basi mimi nikaendelea na maisha yangu, lakini kiukweli kadri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda na yale majanga niliyokuwa nakutana nayo,
Mm.
ikabidi niombe kupumzika kwanza ile kazi.
Okay.
Nikamwambia blaza, ninashukuru sana kwa kunipokea.
Mm. Yeah.
Nimekuja hapa nimefanya kazi kwa moyo mmoja, sijakuingiza hasara wala nini.
Mm. Mm.
Ila mimi kuna kitu nataka nikafanye kwanza nyumbani, nikishamaliza kufanya hicho kitu baadaye nitarudi, tutakuja kuendelea na kazi.
Okay.
Basi huyo jamaa ni mtu wa watu, hakuwa na maneno mengi sana. Akaniambia sasa
Mm.
mimi huwa sipendi mtu anatoka hapa kwangu anafanya kazi alafu anatoka yuko bila.
Mm. Eh.
Umeshafanya kazi trip hapa karibia zaidi ya trip 10.
Okay.
Una shilingi ngapi hapa?
Ehe.
Nikamwambia katika trip zako zote 10 hapa nipo mimi na 600,000 tu.
Mm. Okay.
600,000 eti. Ah!
Mm.
Mbona pesa ndogo sana hiyo?
Okay.
Nikamwambia yani ndio inakuwa nayo, unajua mtu ana matumizi. Mtu naye ana matumizi yake.
Eh. Eh.
Basi akasema sasa 600,000 hiyo hamna shida.
Mm.
Akaingia ndani, akahesabu, akapanga hela zake aliyopanga. Alipokuja kunikabidhi, nikabidhi 500,000.
500,000.
Nikabidhi 500,000.
Okay.
Akaniambia sasa dogo, hiyo ni shukrani yangu.
Okay.
Kama Mungu akikusaidia ukafika salama, utakuja utarudi, utaendelea na kazi.
Okay.
Kama pia ukiona kazi ni ngumu ukaishia huko huko ukaendelea kufanya mambo mengine, ni we mwenyewe.
Mm. Sawa.
Nikasema sawa, hamna shida.
Mm.
Basi nikapanga zangu safari zangu pale.
Mm.
Nikaenda nikapanga safari mpaka nikaenda nikakutana naye yule mzee.
Mm.
Aliponiambia, kijana vipi? Naona umekabidhi kazi bana. Kuchoka kabisa.
Mm.
Kaambia hamna, nimekabidhi kwa muda. Akasema hamna, hujakabidhi kwa muda, hautarudi.
Okay, okay.
Kaambia kwa nini? Hautarudi, umeshakata tamaa.
Mm.
Najua hujakata tamaa mwenyewe, ila umekatishwa tamaa.
Mm. Sawa.
Ila pamoja na hayo siwezi kukuzuia.
Mm. Mm. Eh.
Ila wewe nenda nyumbani, ila utakapofika nyumbani utanipigia simu, kuna maelekezo nitakupa.
Mm. Sawa.
Basi mimi nikawa nimeondoka, nikafika paka maskani, nikakuta ndugu zangu wapo, mama yupo, wadogo zangu wote wapo.
Mm.
Maisha ya kuungaunga bado yanaendelea.
Okay.
Basi endelea kulala, nikasikilizia pale, siku ikawa ya oya, maisha yakaendelea.
Mm.
Basi imefika night kama kawaida, nikalala geto, nikachukua tena ile dawa yule mzee, kwa sababu mimi nilikuwa naishi nyumba ya mviringo, ilikuwa tena ya kona.
Eh.
Sasa nikashindwa, sasa hii dawa niliambiwa kona 4, nyumba haina kona, hii naipigaje sasa dawa hii?
Nyumba ya mviringo.
Ikabidi ya mviringo, ikabidi nimpigie mzee simu.
Eh.
Kaambia mzee, sasa maelekezo aliyonipa baada ya kulala, sasa nyumba yangu mimi naishi ni ya mviringo, haina kona, sasa nifanyeje?
Eh. Mm.
Sasa wewe kama haina kona, kwani hii dunia ina kona? We dunia ulishaona dunia ina kona?
Eh.
Dunia ina kona, we kadiria tu kona 4, simama kona 4, kushoto, kulia, pembezoni, piga dawa, fanya vile vile, endelea kulala.
Eh. Ehe.
Basi kapiga ile dawa, ikaendelea kulala.
Mm. Eh.
Lala mishale ile ile saa 6 saa 7 ile.
Mm.
Ndoto ikanijia, wale raia wamekuja.
Ehe.
Wale raia wamekuja sasa.
Ehe.
Wako kama raia kama 6 hivi.
Eh.
Kwenye ndoto yani, wako na nanili pale na nyingi zao, wanajaribu kuniamsha, wananiita, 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 mimi nakataa, nakataa, najivuta. Mwisho wa siku nikaja nikashtuka tena kwenye ile ndoto.
Ehe.
Shtuka tena kwenye ile ndoto.
Mm.
Kakaa.
Mm.
Sema sasa hawa kwa vile mimi nawaona vizuri, hamna shida.
Mm. Mm. Mm.
Acha wazunguke zunguke. Nikapaka tu ile, nikaamka nikapaka dawa, nikakaa zangu tu kwenye kitanda.
Eh.
Nikawa nawaangalia tu.
Mm.
Angalia, wakahangaika, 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 mwisho wa siku masaa yakaenda, wakaondoka.
Eh. Wachawi hao.
Wakaondoka. Sikutoka nje siku hiyo.
Okay.
Mimi kwa ndani tu nawaangalia wanachofanya.
Eh.
Naangalia, mwisho wa siku wakaondoka.
Mm.
Sasa mimi
Mm.
nilichofanya kulivyokucha asubuhi, mimi nilimwambia mama, nilibidi nimueleze sasa furu mkanda mama.
Eh. Okay.
Mweleza kuna watu mimi wananisumbua, kuna huyu mama ambaye mimi nitaka kuoa binti yake, lakini kumbe huyu mama sio mtu mzuri. Huyu mama kuna visa amenifanyia 1 2 3, na mpaka sasa hivi ananifuatilia, na mpaka hata usiku walikuwepo walikuwepo hapa.
Eh, eh. Hapa.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya, kwa sababu nikisema kwamba nipambane nao
Mm.
Nitachukua muda sana.
Okay.
Ila mimi cha msingi, wao si wanakuja usiku, mimi nawafuata mchana mmoja baada ya mwingine, naenda kuwaonya, nawafuata mchana.
Mm. Mm. Okay.
Mama akaniambia, usifuate hivyo, utachukuliwa kashifa. Sasa ilikuwa ikueje mpaka una udhibitisho gani mpaka unaamua kumuita mtu mchawi na nini, unaenda kumkanya, utakutana na sheria itakubana huko. Achana na hizo mambo.
Okay. Mm.
Nikamwambia hamna, hii ni kuleana, mimi nawafuata na wachana makavu live bila kuogopa mtu. Nikamwambia mama, wewe usiwaze, usiniwazie. Kila siku nakwambia usiniwazie mimi ni mtoto wa kiume, usiniwazie.
Yeah.
Basi mama akasema haya, wewe mwenyewe unapoweza kufanya ni wewe, mimi sielewi mambo yako.
Mm. Mm.
Basi bafika kwenye mishale kama ya saa 5 saa 6 hivi, nishamaliza kugonga msosi, niko fresh, nishaoga nikatinga zangu.
Mm.
Basi kaingia bana, nikafuata, nikaanzia yule mchawi ambao siku wenzake walikimbia wakamuacha.
Okay.
Ndio nikaanzia kwake.
Yeah.
Kaanzia kwake nikaambia, kafika pale na habari salama.
Mm.
Kae karibu karibu karibu, ulikuja lini? Nikamwambia wewe acha kunichangamkia, usiniambie nimekuja lini. Sababu pale ulikuwa umekaa watu nini, watoto wake nini, watu baadhi baadhi walikuwa wamekaa
Wengi. Mm.
watu kama nani hivyo walikuwa pale. Na hivyo alivyoniona tu akaanza kunichangamkia, oh karibu karibu, habari ya safari na nini, umekuja lini?
Yeah.
Jamani karibu, tulikuwa tumekumisi.
Yeah.
Kaambia wewe achana na habari za kunimisi. Unanimisije wakati wewe kila siku uko na mimi?
Yeah.
Wewe kila siku wewe unaniona. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nimeamua kukufuata kwako leo live, ili uone kwamba sikuogopi wala siogopi chochote.
Mm. Mm. Mm.
Na ile kampuni yako yote nitaitembelea leo. Yaani yote, usibakizi mtu hata mmoja.
Okay, okay.
Ninachotaka kukuambia, cha kwanza kabisa ninachotaka kukuambia, uachane na mimi, usinifuatilie.
Mm. Okay.
Na cha pili, ukiendelea kunifuatilia basi utakuwa hauna maisha.
Mm.
Wewe unatumia dawa.
Mm.
Sasa mimi situmii dawa. Mimi nitakuharibu live. Na hizi nyumba naziona, hizi nyumba hizi.
Mm.
Hizi nyumba zote za nyasi hizi.
Yeah.
Nitakuwashia moto ndani nyumba na nitachoma nyumba zote hizi.
Mm.
Sasa achana na hiyo kazi. Kama unanifuatilia mimi, utapotea wewe na familia yako itaathirika.
Okay.
Wachana na mimi.
Mm.
Kama utaendelea kunifuatilia fuatilia, utakutana na unachokitaka.
Uh-huh.
Kaondoka.
Mm.
Ndoka nikaenda kwa mchawi wa pili ambaye alikuwa ni mwanaume.
Yeah.
Nikaenda yule mzee naye akafika pale akanichangamkia, akachangamkia, mzee karibu karibu karibu, habari ya siku. Nikamwambia wewe achana na habari ya siku.
Mm. Mm.
Mimi nimekuja kukueleza habari kwamba
Mm.
mlivyonisumbua vimetosha.
Mm.
Sasa fanyeni kitu kimoja.
Mm.
Naombeni mniache niendelee na maisha yangu. Kama mkiendelea kunisumbua, jana usiku mmekuja mmerukaruka, sikutaka tu kutoka nje tuanzishiane vagi.
Yeah. Yeah.
Mmenisumbua, mimi naona tu mmerukaruka, mmefanya mbinu zenu, mmeshindwa, mmeondoka.
Mm. Mm.
Sasa ninachotaka kukwambia, achana na mimi, na ukiendelea kunifuatilia utakutana na hicho unachotaka.
Mm. Mm. Mm.
Kaondoka, kaenda kwa mchawi wa tatu.
Okay.
Nikakuta tena yule maza hayupo.
Yeah.
Katoka.
Mm.
Zena ameenda wapi? Ameenda center.
Mm.
Haya, akija mwambie fulani amekuja.
Mm.
Kaondoka. Nikaenda sasa kwao na yule binti.
Ah, okay.
Kaenda kwao na yule binti.
Yeah, yeah.
Nilivyoenda naye mama yake sikumkuta.
Okay.
Nikamkuta yule binti.
Mm.
Akafika pale kwanza na hasira yule binti akafika kwanza akanichangamkia changamkia pale, karibu, habari ya siku, anataka kunikumbatia, nikamzuia.
Mm.
Nikamwambia usinikumbatie bana, nikumbatiaje wewe ni gay tano tu ya kawaida.
Yeah.
Gay tano ya kawaida. Kaa pale karibu karibu. Nikamwambia fresh fresh.
Okay.
Nani yupo? Ah, hamna mtu.
Yeah.
Yupo baba. Ah, yuko baba yako eti. Mama yako ameenda center. Ah, ameenda center eti. Sawa. Akija mwambie nilikuwa nimekuja, akija mwambie fulani alikuwa amekuja.
Okay.
Ila nitarudi.
Mm. Mm.
Kaondoka, nikaenda kwa mchawi mwingine sasa ambaye ni wa sita.
Okay.
Yule nilimkuta.
Alikuwepo.
Yeye alikuwepo.
Uh-huh.
Hivyo niona tu ile mchawi yeye akuchangamka, alishtuka.
Yeah.
Baki kunishangaa.
Uh-huh.
Kaambia vipi, mbona unishangaa?
Yeah.
Kulikoni?
Mm.
Uzima upo?
Uh-huh.
Habari ya siku? Kimya.
Yeah.
Kanishangaa tu bado ananiangalia tu yani.
Uh-huh.
Ambia unaniangalia eh. Mimi ndo yule yule.
Yeah. Yeah.
Sasa fanya kitu kimoja, huu mguu ni wa kwako.
Na huu mguu ni wa kwenu, kampuni yenu.
Eh.
Na hapo nilipo nimeshapitia watatu. Wawili nimewakosa, bahati nzuri wewe nimekupata.
Ehe. Okay.
Ila hamna shida yoyote.
Aha.
Sasa nitakachokuambia, mmeshanisumbua vya kutosha.
Ndio.
Na uwezo wa kuwafanya ninachotaka upo.
Mm.
Lakini kwa vile naangalia sisi sote ni mazingira ya pamoja, nikaona haina maana tufanyiane vitu vibaya.
Eh. Mm.
Mimi ninachotaka ni amani.
Eh.
Sasa nyie kama amani hamuitaki, basi muendelee kunifuatilia.
Mm. Okay.
Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Na usinifuatilie, na kama ukiendelea kunifuatilia basi utakiona.
Mhm.
Basi yule mama akaniangalia, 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 kuongea chochote.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe nishangae kama unasoma tangazo, mimi nimemaliza.
Mm.
Kaondoka. Nikarudi tena, kurudia wale wale. Nikarudi kwa kuona yule binti, nikamkuta mama yake amekuja, ndio alikuwa ametoka center kusaga, alikuwa ameenda kusaga.
Ah, sawa. Okay.
Nikamkuta. Nifika pale nilimsalimia.
Mm.
Fika pale nilimsalimia, shikamoo, marahaba, akanichangamkia, habari salama za siku nzuri, uko poa, niko poa.
Mm. Mm.
Habari ya mihangaiko, nikasema salama. Kwema, kwema.
Aha.
Kaniangalia, vipi karibu?
Mm.
Akamuita yule binti.
Mm.
Akamwambia, mwenzako amekuja, mtafutie sehemu mkae mzungumze.
Ehe.
Nikamwambia mimi sijaja kwa ajili ya mazungumzo na huyo binti.
Eh.
Mimi nimekuja kwa ajili ya mazungumzo yako wewe.
Mm.
Sasa yeye sikutaka kumchania pale pale makavu.
Eh.
Nilimuita pembeni.
Ehe.
Nimuita pembeni kumwambia, mama, nafikiri mpaka hapo ni heshima kubwa sana nimekufanyia.
Mm.
Wenzako wote nimewachana makavu live na kila mtu anasikia, ila wewe nimekufanyia tu heshima.
Mm.
Sasa cha msingi kilichopo, achana na maisha yangu kabisa, usitake kunifuatilia kabisa maisha yangu mimi.
Mm.
Usinifuatilie kabisa mimi na mambo yangu.
Okay.
Kwanza ukiangalia hata maisha ya kwetu pale ni maisha ya ziki sana. Alafu mimi nipo kwa mihangaiko ya hapa na pale, bado unaendelea kunisumbua. Ni kipi ambacho mimi nimekufanyia?
Eh.
Yule mama akaniangalia akasema hujanifanyia chochote.
Mm.
Nikamwambia kwa nini nisumbue?
Mm.
Mimi sitaki tu wewe binti yangu.
Okay.
Nikamwambia hutaki niwe binti yako, kwa hiyo ndio nisumbue kiasi hicho?
Mm.
Nikamwambia kwamba mimi ninachotaka ukiachana na binti yangu mimi sitokusumbua.
Mm. Aha.
Sitaweza kukusumbua ukiachana na binti yangu.
Eh. Okay.
Akasema ah. Nikamwambia sasa mimi binti yako sina mpango naye.
Eh.
Sina mpango naye binti yako.
Ndio.
Na wewe sitaki uendelee kunifuatilia. Kwa sababu ninavyoangalia ramani yangu inanionyesha kwamba hata kama nikiachana na binti yako bado utaendelea kunifuatilia.
Mm.
Na ni sababu gani ambayo itakusababisha wewe uendelee kunifuatilia? Akasema mimi ukishaachana na binti yangu tu mimi sikufuatilii tena.
Okay.
Nikasema una uhakika na hilo unalolisema? Na uhakika. Una uhakika? Una uhakika? Eti na uhakika.
Mm.
Basi sawa. Jana usiku mmekuja, nilikuwa naona mnavyohangaika hangaika, mmehangaika mmehangaika, uwezo wa kuingia kwenye kile chumba ni mdogo sana, hamna uwezo wote.
Mm.
Uwezo ni mdogo, hamna uwezo wa kuingia. Sasa fanyeni kitu kimoja, kitakachofuata mkiendelea kunisumbua, kitakachofuata mimi sitakuwa eti na uwezo tu niende kwa mganga, niende sijui anipe dawa, sijui nije niwafanyie na nyie nao sijui mfanyeje.
Eh.
Mimi nakufuata live na kufanyia ninachotaka live, tena mchana jua limewaka. Achana na nyie mnanisumbua usiku, mimi nawafuata mchana.
Okay.
Akasema mwanangu usifikie huko, wewe tumeshamaliza.
Mhm.
Basi sawa sawa. Kaondoka, nikamrudia yule mwingine aliyokuwa amebaki.
Naye ametoka.
Siku na wawili niliwapitia nikakuta wametoka.
Eh.
Nikamkuta yule.
Mhm.
Yule alivyonicheki tu akakimbia ndani.
Ehe.
Akakimbia ndani kwa sababu yeye alinionea kwa mbali, kwa sababu unajua kule kuna unaweza ukafika nyumba kama hii hauwezi ukaingia, lazima utakuta wenda gate limekalia huku, alafu wewe umetokezea huku, kwa hiyo mpaka uzunguke uje uingilie getini.
Ah, eh. Sawa.
Sasa wakati mimi nazunguka, kumbe yeye ameniona. Sasa kumbe yeye wakati ananiona, wakati mimi natokeza tu mawazo yangu yalikuwa kwenye ile nyumba.
Eh.
Basi hivyo niambia hivyo,
Mm.
nilipofika pale akaniambia, kwa sababu ita aliwaambia huyu akifika mwambie nimetoka sipo.
Eh.
Umeona, nilipofika watoto wakaniambia mama ametoka hayupo.
Mm.
Nikaambia nyie watoto nyie ni nyie Nyie hamfai hata bure aisee.
Mm.
Mnafundishwa uongo ambao hauna maana. Mama yenu si yuko ndani, hebu mwambieni atoke ndani. Mwambie mimi sina shida naye kubwa sana, na maneno tu machache ya kumwambia niondoke.
Mm.
Mama hayupo kweli? Mama hayupo. Naambia mama hayupo. Mna uhakika nikiingia humo ndani mama hayupo?
Mm.
Hayupo kabisa, hayupo.
Mm.
Alipeni kiti.
Mm.
Akaniletea kiti, mimi nikakaa. Nitakaa hapa hapa mpaka nimsubirie mpaka atakapokuja, hata kama ni usiku.
Ehe.
Kama yupo mwambie simpotezee muda, ila kama hayupo mimi namsubiria.
Okay.
Basi sijui wale watoto wajishauri vipi, wakaenda wakamwambia mazao humo ndani, na alikuwa anasikia.
Mm.
Sababu nyumba sio kwamba sema labda kuna self, nyumba haina hata singiburi za kawaida tu.
Yeah.
Basi alikuwa anasikia nadhani.
Mm.
Basi baada ya watoto kuingia ndani, baadaye akawa ametoka.
Mm.
Akawa anatoka na vunge tena jinyosha nyosha nini, jigeuza geuza.
Kama alikuwa amelala fulani.
Kama vile alikuwa amelala nini, najifuta futa. Kaambia wewe mama, acha usinizuge, ulikuja lala. Yaani muda unatoa maelekezo, unawaambia watoto kwamba nikija waambie, waniambie kwamba mimi sipo, ewe upo, mimi nilikuwa nimeshakuona.
Mm. Eh. Ulikuwa umeshamuona.
Nilikuwa nimeshakuona. Kwa hiyo mimi nimekuja na machache tu hapa.
Ehe.
Basi kwa vile nimekuja na machache, basi wewe kitu kimoja ambacho kipo ni kwamba nimekuja na maneno mawili. Kwanza ninachotaka muache kunifuatilia, cha kwanza. Cha pili, naomba muachane na mimi. Yaani msinifuatilie mambo yangu, alafu pia muachane na mimi kabisa. Akasema, akanyamaza tu, hakunijibu chochote wala nini. Basi hivyo kama kunijibu, nikamwambia nakumbuka usiku mmekuja. Je, usiku mlivyokuja mlifanikisha kuingia ndani? Akanyamaza. Basi alivyonyamaza, mimi nikamwambia sasa taarifa ni hiyo. Mimi hapa nilipo nina uwezo wa kufanya kila kitu ninachotaka mimi, na uwezo huo, uwezo ninao. Sasa kama uwezo mimi ninao, na nimekuja tu kwa wema tu, yani kwa wema tu kwamba bana, mimi sitaki mengi, sitaki shari, nataka amani. Na nimekuja tu kutoa onyo. Na ikishindikana basi tutaharibiana kama ilivyo. Sababu nyie si mnataka mniharibie mimi.
Ehe.
Basi sawa, mimi tutaharibiana kama mtaendelea kunifuatilia.
Yeah.
Na ujio wangu mimi kutoka kule mlikokuwa mnanifuata ni nyie. Nyie ndio mmenitoa kule, nimekuja huko na nimeshindwa kufanya kazi.
Eh. Okay.
Nimekuja kuwafuata nyinyi huko. Maana nilikuwa na uwezo wa kuwazuia kule msije huku, na kitendo nilikuwa na uwezo wa kuwafanyia vitendo vibaya hata wanao huko mngesaulika, wenda mngefuata huko mueleweki.
Mm.
Basi yule mama akasema basi nimekuelewa kijana wangu.
Watoto kipindi hiko wapo hawapo?
Wapo watoto wapo, yani ambao siku mchana makavu familia ipo ni huyo mama yake, ni yule binti ambaye nilikuwa nataka kumuona, ndio chanzo cha hayo yote.
Mmoja. Ehe, ehe. Eh.
Ndio sikumwambia live mbele za watu, nilimuita tu pembeni, yani kistaarabu tu.
Mbele za watu. Eh.
Umeona? Basi yule mama akasema basi sawa kijana wangu, nimekuelewa.
Mm.
Hamna shida yoyote. Wewe nenda tu kijana wangu, siongei mengi, nimeshakusikia.
Mm. Mm.
Basi mimi nikaondoka zangu, nikarudi zangu maskani zangu, nikakaa.
Mm.
Kaa pale mama alivyokuja, nilipofika sikumkuta mama. Nilirudi nyumbani kama saa 10 hivi jioni.
Mm.
Sikumkuta mama.
Ehe.
Baadaye mama alipokuja, vipi? Umewafikia watu wako? Nikamwambia yeye nimewafikia.
Mm.
Imekuweje? Kaambia imekuweje wakati mama wanaelewa kabisa, si wanakuja kunisumbua, wanajua kabisa hata kule walikuwa wanakuja na hata usiku wamekuja na wameshindwa kuingia. Kwa hiyo mimi nimeenda tu kuwapa tahadhari, ila endapo wakirudia majanga watakuwa kukutana nayo hapa kijijini, hawatakaa ni sawa, familia zao haitakaa inisahau.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu nitaanza na kuzuru yeye na nitazuru makazi yao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yeye atakuwa hayupo, atakuwa ametangulia mbele za haki, ila watakuwa kuwa wamebaki, watabaki kuhangaika kwa sababu watakuwa hawana makazi tena.
Okay, okay.
Kwa hiyo ni hasara mojawapo watakuwa kuja kuipata.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeongea nao kitu kistaarabu, wasinifuatilie, nifanye mambo yangu.
Mm.
Sema, basi sawa, hamna shida wala nini.
Mhm.
Sema sawa. Basi bwana, kaenda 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 hivyo hivyo, maisha kaenda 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 kaenda.
Eh.
Mwisho wa siku nikatamani tena nirudi sasa kule kwa master.
Kibera wapi? Silali sijui wapi.
Silali.
Eh, eh.
Nikatamani nirudi.
Sasa nikaa nimepanga zangu safari, wakati huo nilikuja kama na nilifika nyumbani kama na milioni kama na 50,000.
Milioni na 50,000.
Maana yule jamaa yule master alinipa 500,000, mimi mwenyewe nilikuwa na 600,000. Kwa hiyo nitumia pale nauli nini na nauli ya kufika pale maskani kwetu kutoka pale Sirari 10,000 yenyewe ananifikisha. Sasa nilipofika pale kijijini seta kwetu pale kutana na washikaji nini. Oh, ya vipi umetoka mwanangu? Fresh, karibu karibu na nini, na kwa poza poza nikaweka sehemu naingia kijiweni na naacha fungu funga jikuta ile 50 Imekatika.
Imekatika.
Kwa hiyo nilifika na 1,050,000.
Sawa.
Nilipofika pale na ile 1,150,000 nilichofanya nilinunua ng'ombe hizo.
Tatu.
Nilinunua ng'ombe tatu, nilinunua kwa mtu ng'ombe tatu ya thamani ya shilingi 650,000.
Yeah. Sawa.
Basi endelea kukaa pale. Sasa nikawa nipiga mahesabu sasa hapa natakiwa niende nipate trip za yule jamaa kama trip 5 au 6, nirudi nije nifyatue tofali nijenge nioe.
Okay.
Basi wakati niko pale napiga mahesabu pale, akatokea mshikaji wangu mmoja hivi. Akaniambia vipi fresh mwanangu wewe. Mwanangu huko ulikokuwa umeenda mwanangu, mambo sio mabaya. Mambo sio mabaya. Kweli kipindi hicho kweli mwili ulikuwepo fresh yani, mwili ulikuwa fresh. Unajua mtu kidogo akiwa na vichenchi maiti kidogo anaonekana. Unajua ukiwa na hela unaonekana, hata kama ukijibana unaonekana tu.
Anakuwa yuko vizuri. Inaonekana. Yeah.
Inaonekana.
Ukichanganya na mazoezi na yale maziwa lita 1.5 asubuhi.
Kuchanganya na mazoezi na nini na maziwa yani. Akasema fresh hamna noma. Akasema nilikokuwa huko mwanangu ni mapambano tu, nafikiri kuna raha basi. Ni mapambano tu hapa na pale.
Aha.
Nasemaje? Mwanangu mimi siku naenda usiniache. Mwanangu mapambano utayaweza wewe? Ambaye kule hali ni ngumu. Hali tight. Semaje? Hali tight. Mimi nitafanya kazi yoyote, nitajichanganya tu msela wangu, usiniache. Akasema basi sawa. Wewe tafuta nauli tu.
Okay.
Tafuta nauli shilingi ngapi? Nikamwambia 10,000 tu nafika. Kumbe ulikuwa jirani tu hapa. Nikamwambia mimi nilikuwa Sirari tu hapo. Kumbe ulikuwa Sirari. Kumbe Sirari nayo ni nzuri nakubali watu. Nikamwambia ni mtu tu jinsi ulivyojiweka. Basi fresh fresh. Kubaliana ule msele, tukatoka tukaenda kula misele. Baadaye mimi nikawa nimerudi. Basi nikawa nimerudi hapa, ikawa imefika night.
Yeah.
Ilipofika night nimelala lala pale kama mishale kama ya saa 8. Wale watu tena wakaja.
Wakarudi?
Baada ya kuwaonya walikuja.
Aha.
Walikuja wale wale sita. Walikuja. Sasa mimi niko kwenye usingizi bado naota. Ile kuja kushtuka hivi. Ndoto. Kuangalia muda saa 8. Nikajua ndo masaa haya.
Aha.
Basi nikachukua tena ile dawa. Nikajipaka, nikachukua nyingine, akasema sasa mimi nataka nitoane nao mishale, alafu leo namkaliza mmoja.
Aha.
Basi chukua kisu changu, nikachukua na dawa, nikachukua kisu nikaweka pembeni, nikafungua mlango kidogo, nikachungulia, nikaona wapo.
Aha.
Anazidi tu kupiga round tu, anacheza cheza tu, anaruka ruka tu, anaruka ruka tu hapo. Nikafungua ule mlango, pap, nilifungua ule mlango tena nikarudisha tena kile kitu ambacho kilirudisha tena siku ile. Pale pale pa. Yaani kama kuna pepo mkali kinoma yani.
Ukapigwa.
Nikarudi tena ndani. Nilirudi ndani tap. Nikainuka pale pale nikajua ndio yale yale, nikarudi nikafunga tena ule mlango, nikarudisha ule mlango. Nikasema na mwana, nikaanza kuwaza sasa watu nimeenda nimewaonya. Lakini bado wamerudi. Na wamerudi tena wamenifanyia tena kile kitu kile ambacho nilifanyia kule Sirari.
Yeah.
Hamna noma, ngoja narudi tena. Fungule mlango. Sasa ule mlango nilipofungua sikutoka, nikafungua afu nikakaa pembeni ya mlango, pembeni.
Nyuma mlango. Okay.
Mlango nilifungua ukaenda hivi, mimi nikabaki kwenye kona pale, nikanisikilizia kwenye kona mlango nachungulia.
Hivi.
Sikilizia hata waingia waingie, wanarukaruka tu pale nje. Sasa waingia waingie, waingia waingie. Mwisho wa siku nikakurupuka ghafla fap, nikatoka nikarusha yale madawa. Nikarusha nikarusha nikarusha, kurusha nimeshikilia kile kisu. Wawili wakakimbia. Wakabaki hao.
Wanne.
Wakabaki wanne. Nilipoona wale wanne nimeshawarushia sasa wanakimbia kimbia tu, wanazunguka tu uwanja, wanazunguka tu nyumba. Nikarudi ndani tena nikachukua dawa nyingine. Nikaanza kuwarushia, nikawarushia, nikawarushia, nikawarushia. Wakatulia.
Wakakosa direction.
Wakosa direction, wametulia sasa nimewapoteza.
Wakawa chini ya himaya.
Wakawa chini ya himaya sasa.
Sasa hapo na uwezo wa kuwafanya chochote ninachotaka mimi, sababu nishawateka. Wale wawili tayari wamekimbia, yule mama mkwe kakimbia, yule mama yake yule binti akimbia, na mwenzake yule niliyomteka mara ya kwanza yule ambao alikimbia wenzake akamwacha nikamteka.
Okay.
Na siku hiyo baada ya kukutana na zogo la kwanza alikimbia na yeye.
Naye alikimbia.
Alikimbia. Basi baada ya kuona sasa tayari umeshakaa kwenye maya yangu, hawana uwezo sasa, ni kulia tu, tusamee tusamee, wanajivuruta na magoti. Nikamwambia tulia hivyo hivyo.
Okay.
Kaambia nyie usiku mchana wa jana si nilikuwa kwenu, nikawaonya, ilikuwaje mnanifuata tena?
Okay.
Ananiambia mimi sikuwa na nia mbaya, sisi hatukuwa na nia mbaya, tulikuwa tumekuja, tulikuwa tuna mazungumzo na wewe.
Okay.
Nikamwambia mna mazungumzo na mimi, kwa hiyo mkiwa na mazungumzo na mimi ndio mje kichawi.
Okay.
Sasa kama mlikuwa na mazungumzo na mimi bado mlikuwa na uwezo wa kuniita kawaida tu, na ningekuja tungekaa tungeongea.
Okay.
Mlikuwa mna mazungumzo gani? Aliyokuwa na mada kakimbia. Amekimbia aliyokuwa na mada eti. Sasa kilichopo hapa si mko wanne. Sasa nitatoa msamaha kwa watu wawili tu.
Okay.
Ila nyie wawili hamtakuwa na bahati.
Okay.
Yaani hamtakuwa na bahati kabisa. Nikasema kwa nini? Kwa hivyo wakaanza kulia, wanalia hapo, tusamee, wanajigaragara hapo, tusamee. Wakati huo kina mama wadogo zangu wamelala, yani hawaelewi chochote yani.
Hajui nini kinaendelea.
Yani hawaelewi kipindi wala nini.
Okay.
Sasa mimi nilichofanya nikamwambia haya poa, nisubirini hapo nije tuzungumze. Kaingia ndani, maana kile kisu niliona damu zinaweza zikamwagika pale, afu asubuhi ikawa ikaleta tafrani, kitu ambacho maswali yasiyokuwa na majibu ambayo nitashindwa kumjibu mama.
Okay.
Nilichofanya niingia ndani nikachukua rungu.
Okay.
Nilichokufikia rungu